Waf'ala alkhair waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambalo kuwa ni mbora kufanya kheri na ni mbora kusali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka hivyo kwenda sambamba na kiongozi wetu Muhammadin na masahaba zake, na Mwenyezi Mungu akatuamrisha kwa kusema, enyi ambao mloamini, ndio sisi ambao tumeacha shughuli zetu, mambo yetu, kila kitu tulichokusudia tukakiacha, ili tuje kufanya yale ambayo yaamrisha Allah na aliyotufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pale ambapo kasema Allah kwamba enyi ambao mlioamini, wallahi kama huna imani huwezi kuacha shughuli zako kwamba ninakwenda msikitini, ila pale unapoonyesha imani kwamba mimi imani ya kumfata Allah au ya kutekeleza kauli za Allah na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sawa Mwenyezi Mungu anatuambia enyi ambao mlioamini, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Sema kwamba rukuuni, na baada ya kurukuu khalafu msujudu, mmesha sujudu, Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwa utashi wake, mumwabudu Mola wenu. Haya masala matatu kiangalia unaweza kidogo ukajichanganya. Kwanza moja, Allah subhanahu wa ta'ala katueleza kwamba irka'u, mrukuu. Hii ni katika kuswali. Hauwezi kurukuu kama wewe hauswali, lazima urukuu wakati unaswali. Alafu akatueleza wasjudu, baada ya kurukuu halafu msujudu. Allah akatueleza, alafu akatueleza Allah waabudu rabbakum, si hilo tu, na mumwabudu Mola wenu. Si hili jambo, mambo matatu haya yote kama yanaenda kitu kimoja, lakini kumbe sivyo. Kuna kurukuu na vile vile kuna kusujudu. Lakini mtu usitegemee kwamba ninaporukuu na kusujudu ninaposwali kwamba ndo mwisho wa kheri, la. Lakini kuna ile waabudu rabbakum, na vile vile mumwabudu Mola wenu. Hii ibada nini sasa? Kama tumesharukuu si ndio kufanya ibada? Na kama ndio tumeshasujudu si ndio kufanya ibada? Lakini bado Allah anasema waabudu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Ibada ni kitu kipana sana. Katika ibada mna swala, mna kurukuu, kuna kutoa zaka, kuna kulima, kuna kufanya nini, yote ni katika ibada. Lakini swala ni kitu ambacho unakuja tu unafanya ibada ya swala, basi unaondoka. Unarukuu katika ile swala yako, unasujudu, unaondoka. Lakini ibada ni kitu ambacho kilichokuwa kipana sana. Ibn Taymiyyah rahimahullah alipoeleza, akielezea katika masala ya ibada akasema, ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Ibada ni kitu ambacho kilichokuwa kikubwa sana. Ibada ni kila kitu ambacho anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa maneno na matendo ambayo kwa dhahiri na yale ambayo yasiyokuwa dhahiri, yenye kuonekana na siyoonekana, yote ni ibada. Ama swala inaonekana, kila mmoja kaja kuswali, kama ni kurukuu atarukuu, kama ni kusujudu atasujudu. Lakini bado kuna ibada ambazo zitakiwa wewe ufanye. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza katika aya ile ambayo tuliisoma kwamba waf'alul khaira, mfanye khairi. Sasa kuswali sio kheri, kitu tayari kipo. Hivi kurukuu sio? Hapana, bado kuna mengine. Waf'alul khaira, mfanye khair. Waf'alul khaira, fanyeni mambo ya khairi. Sasa ukiswali, yawezekana ukaswali hujajenga msikiti, ukaswali hujajenga madrasa, Ukaswali hujafanya jambo labda kumtii baba na mama, ukaswali ukafanya mambo ambayo mashallah hujenda Maka. Kwa ndio ikaja wafalul khaira, mfanye mambo ya kheri. Ukaja ukaswali ikawa bado hujamsaidia yatima, ukaswali bado hujafanyia wema maskini. Kwa hiyo ukiyafanya mambo haya ambayo kumsaidia yatima, kumsaidia maskini, kumsaidia fakiri, kumfanyia nani, haya yote ndio umeingia katika wafalul khaira, ufanye mambo ya kheri. Waislamu, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufanye kheri, kuna kheri nyingi Waislamu ambao tumezisahau. Kheri za kufanyiana wema sisi kwa sisi, kheri ambazo za kulea mayatima. Kulea mayatima, ndugu zanguni Waislamu, hili jambo tumelisahau. Ulimwengu mzima umesahau swala la mayatima. Ukiangalia katika matangazo yote ambayo yanayotangazwa, yote yanayotangazwa sana, utakuta watu wanatangaza katika masala siku ya mtoto. Mimi niko hai, nina mtoto, na wewe una mtoto, na mwingine ana mtoto, lakini kuna mtoto ambaye hana baba wala hana mama, amefiwa. Bado ulimwengu umemsahau mtu huyo ambaye anaitwa yatima. Lakini katika masala mengine, siku ya mtoto, mtoto gani ambaye tutaenda sisi kumsherehekea yule mtoto? Kulikuwa kuna haja kwamba akiwa mtoto awe ni mtoto ambaye hana baba wala hana mama, ambaye alosema na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani takatifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa ammal yatima fala taqhar, ama yatima, mtoto ambaye ni yatima, fala taqhar, usimteze nguvu. Mtoto ambaye alo yatima usimteze nguvu. Haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhali ni hivyo, tuangalie kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuacha yeye ambavyo alivyokuwa, kwa sababu alikuwa katika ule uyatima. Lakini hebu tuangalie alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema, ana wakafilil yatam kahataini fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi na yule ambaye anayemsimamia yatima kwa kumlea yule yatima, akasimama kidhati kikweli kweli kwa kumlea yule yatima, akasema kahataini fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam washabaka asabia, Mtume akafungamanisha vidole vyake tena hivi ambavyo vilikuwa hapa katikati kabisa, akavifungamanisha akavishikamanisha Mtume sa jinsi ambavyo akaonyesha watakavyokuwa katika pepo. Pepo inatafutwa wapi? Pepo inatafutwa katika ile waf'alul khaira, fanyeni mambo yaliokuwa ya kheri. Mtu kisha swali, kisha toa zaka, kisha fanya alokuwa ameyafanya, lakini bado kuna jambo ambalo lile ana wakafili yatami kataini fil janna, mimi na mlezi ambaye anayemlea yatima tutakuwa sambamba katika pepo. Huyo ni mtu ambaye anayemsimamia kwa kumlea yatima. Katika hao mayatima leo tumechukua sambo moja tu ya yatima alofiwa na baba au kafiwa na baba na mama, na hasa yatima katika kimaana hasa ni yule ambaye alofiwa na nani? Alofiwa na baba ndio anaitwa yatima. Ama ikiwa ni mnyama kafiwa na mama, kwa kuwa mama ndio mtafutaji, lakini katika wanaume au katika watu mtafutaji ni baba, ndio mwenye asili ya kutafuta. Kwa ni lazima mtu ajilazimishe katika jambo hilo, waf'alul khaira, mfanye mambo ya khair au mfanye khair. Tutakapofanya mambo ya khair, Allah subhanahu wa ta'ala akasema la'allakum tuflihun. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kudhani wala shaka. Baada ya kuwa mambo yamefanywa, basi watu la'allakum, ninyi mtapata kufaulu mbele ya Allah. Si kwamba huenda, hakuna huenda mbele ya Allah, kwa sababu Allah sio dhalimu wa kuweza kukudhulumu wewe kwa kile ambacho ulichokifanya. Utakapokifanya utakikuta. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, Kheri yoyote mtakayoifanya mkaitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathali mmeifanya ile kheri kwa kujifanyia wenyewe, usingoje kufanyiwa ambaye haupo, ile yawezekana isifike. Umefanya wewe mwenyewe ukaelewa, huyu ni maskini nitamsaidia vipi, huyu ni yatima nitamsaidia vipi, nimfanyie nini huyu ambaye ni yatima. Hili ni jambo ambalo limesahauliwa na ulimwengu mzima. Mama mmoja ameenda kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Alipofika alikuwa na watoto wawili, lakini yule mama wala hata siala, alikuwa naomba, akimwomba Bibi Aisha, bana, hawa watoto hawajali, hawana kitu, hawajapata. Angalieni jinsi ambavyo alivyokuwa mke wa Mtume sallallahu, wakese Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sisi tuna kiigizo liwaza, hakika imekuwa kwenu ninyi bila shaka mnaliwaza iliyokuwa nzuri kwa kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkese Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua tabia ambayo ilikuwa nzuri, ambayo ilikuwa tabia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alioulizwa vipi ilikuwa tabia ya Mtume, Bibi Aisha akamwambia kana khuluquhu alquran, umbile ya bwana Mtume ilikuwa ni Qur'an. Ukiangalia jinsi Qur'ani ilivyo, ndio ilikuwa umbile ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bibi Aisha siku ile ana tende moja tu, kaja mama mmoja anaomba. Lakini Bibi Aisha anasema tulikuwa hatuna kitu ila tende moja tu ndo tulikuwa nalo ndani ya nyumba. Wale watoto maskini, mama mwenyewe maskini. Bibi Aisha akaingia ndani akampa, akachukua ile tende akampa yule mama. Yule mama kaligawa vipande viwili. Mama ye mwenyewe ana njaa, watoto wana njaa, lakini Bibi Aisha na tende moja tu katika nyumba yake, hakuna zaidi ya tende moja. Hebu jiulize mimi na wewe, sisi tunaweza tukastok ya halali leli baba likamwacha likamtelekeza, halijulikani liko wapi. Yani mpaka vyombo vya habari, vyombo vya usalama vinamtafuta baba, haonekani. Yule ni katika hesabu ya yatima, kama wanavyosema wanachuoni. Kuna yule yatima ambaye baba yake kafungwa maisha, bado dogo tu ile toto. Waislamu lazima watalelewa na Waislamu, naye yuko katika hukumu ya mayatima, ingalau hukumu yake si ya kufiwa, lakini hukumu ni ya matatizo aliyokuwa nayo. Lazima Waislamu watamsema, baba yako si yuko bwana, yupo lakini amefungwa maisha. Baba yako si yupo lakini haonekani, ni kama kafa. Wote wanaingia katika hukumu hiyo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na yale yaliyokuwa mazuri, atuondoe yale ambayo yalikuwa mabaya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri zilizokuwa nyingi za kuwalea mayatima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وأرض عن أربعة الخلفاء هم أئمة الإسلام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى أجمعين عليهم وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم ديننا، اللهم سلمنا وسلم ديننا، اللهم سلمنا وسلم ديننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا اليوم إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا عيبا إلا سترت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا موت من الأموات المسلمين إلا رحمت برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.